Matumaini yangu hujambo popote unapotazama KBC na karibu kwenye Kurunzi Mashinani. Mimi ni Zainab Said. Katika muda wa dakika 30 hivi tunakusihi isalia nasi. Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amelalamikia kiwango cha sasa cha maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi miongoni mwa vijana, akiutaja kama mzigo mkubwa wa uchumi wa taifa hili. Katibu huyo alisema serikali hutumia shilingi bilioni 23 kila mwaka ili kuwahudumia waathiriwa wa janga hilo.
Akiwahutubia wahudumu wa afya wa kujitolea wa kijamii na wadau mbalimbali, Mochache alidokeza kwamba kaunti ya Nyamira ilikuwa na jumla ya vijana 338 walioambukizwa ugonjwa wa ukimwi ambao huenda wakaeneza maambukizi. Mochache alilinganisha kiwango cha sasa cha vifo cha 5,000 cha ugonjwa huo kuwa sawia na kile cha ugonjwa wa COVID-19 mwaka wa 2020 na kuhimiza jamii kuzingatia njia za kujikinga dhidi ya maambukizi.
Sasa tukiendelea hivi, ile kitu inatuletea wasiwasi na inafanya tuje tuongee, hiyo mzigo itakuwa mzito. Serikali itafika mahali ishindwe kubeba huo mzigo tukiendelea namna hii.
Aidha, alidokeza kwamba serikali ya kitaifa imekuwa ikitumia shilingi bilioni 25 kila mwaka ili kuwahudumia waathiriwa wa janga hilo.
Tukiangalia katika maneno ya afya na sana sana tukizingatia ugonjwa wa ukimwi, tumeona kwamba ugonjwa huu unaanza kuenea sana kati ya youths. Ugonjwa wa ukimwi sasa unalenga youths kuliko watu wakubwa, na nafikiri Dr. Mulu ameeleza ni kwa nini, sababu hawa youths hawakuwa ule wakati ambao ukiwa na ukimwi haikuwa siri.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa huduma za matibabu na kinga Daktari Andrew Mulwa pia aliwahimiza wazazi kuwahamasisha vijana kuhusu haja ya kujiepusha na mimba za mapema, akiongezea kwamba kumekuwa na ongezeko la visa hivyo.
Mazungumzo na masomo ya leo ni jinsi sisi watu wazima tumeweza kuwadhulumu na kuwadhuru watoto wetu wakapoteza ama wakawa maisha yao kesho si mema jinsi tunapaswa.
Esther Bodo, Kurunzi Mashinani.
Katika taarifa nyingine ni kwamba viongozi wa muungano wakiongozwa na seneta wa Nairobi, hao ndio viongozi wa Kenya Kwanza, wakiongozwa na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja wamekagua uwanja wa Nyayo kuhusiana na maandalizi ya mkutano wao hapo kesho. Viongozi hao wakiongozwa na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja walikagua uwanja huo na kuhakikisha wafuasi wao kuwa mkutano huo utakuwa wa amani. Sakaja aliwahimiza wafuasi wa mrengo wa Kenya Kwanza na Wakenya kwa jumla kujitokeza kwa wingi kwenye mkutano huo.
Hii ni home ground yangu ya AFC. Us today, we are the Kenya Kwanza leadership in Nairobi. We are very grateful and excited about the final call, the final pitch that our presidential candidate, William Ruto, together with the Kenya Kwanza team, is going to make tomorrow. On behalf of the leadership of Nairobi, I want to invite Kenyans from all walks of life, from across the counties, from our neighboring counties of Kiambu, Murang'a, Kajiado, Machakos, to come here early tomorrow, because tomorrow is when we give our final pitch to Kenya. Urge our people, our young people, our residents, to exercise political tolerance. We're having two major functions in the city. One function, of course, the most major one is here in Nyayo Stadium, and then we have another function at Kasarani. Hata tukipitana kwa njia, tuheshimiane. As we believe in siasa safi.
As a peaceful nation, I want to urge every hustler who will be coming from wherever will be coming to put on a yellow attire. Tomorrow is a yellow day because our competitors will be on the other side, will be on this side, and we are ready for the day tomorrow.
Tuelekee huko Machakos ambapo wataalamu wa afya na wafanyikazi katika kaunti hiyo wametoa wito kwa serikali ijayo kuzingatia maslahi ya kimsingi wanayoyakumba wakazi wa eneo hilo na wanaopotoa huduma zao. Mazingira duni ya kikazi na kukosa kupandishwa vyeo kazini ni baadhi ya mambo wanayotaka yaangaziwe.
Na Mwenyekiti wa chama cha madaktari na wataalam wa meno eneo la Mashariki, Daktari Charles Okumu, madaktari hao walisema wamekuwa wakifanya kazi kwa masaa mengi kutokana na uhaba wa wahudumu, huku mishahara yao ikicheleweshwa mara kwa mara.
Doctors, nurses, and other healthcare workers stagnating in job groups for more than 10 to 15 years. We also have staff shortages. We have people working more hours than they're supposed to work. We have those who are employed on contract who, again, have been waiting for employment confirmation, even despite working for more than 3 years. Now, there are other problems we've seen like salary delays and other problems like lack of supplies. There are times in the main hospital we do not have gloves, basic commodities and drugs. We want to see this coming to an end.
Wagonjwa wamelazimika kununua dawa, hatua ambayo imewarundikia mzigo.
When a patient comes and they have to buy certain commodities and they do not have money, neither do they have insurance, then for sure that patient has no other way out when it is that hospital that they came to to seek help. They are forced to go to a private hospital, which is more expensive and they cannot afford.
Kundi hilo lilisema litamunga mkono mwaniaji ugavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti ambaye ameahidi kushughulikia maslahi yao.
We are going to work together as partners. Yeah? Hakuna mtu kwa hii dunia anajiweza. Mimi sio daktari, sijui shida zote za madaktari. Lazima nikae chini na nyinyi munielezee, ndio tuweze kutembea pamoja. Watu wawili watatembeaje pamoja kama wajuani? Lazima tujuane, tukae chini, tuangalie vile tuta sort out problems zote za mahospitali ya kaunti ya Machakos. Na mumejua health ni priority kwangu.
Elvis Otieno, Kurunzi Mashinani.
Tukiondoka Machakos moja kwa moja hadi katika kaunti ya Tana River ambapo wakulima kwenye mradi wa unyunyuziaji mashamba maji wa Bura katika kaunti ya Tana River wametoa wito kwa serikali kuhakikisha ujenzi wa mifereji ya maji ili kusuluhisha tatizo la uhaba wa maji unaokumba eneo hilo. Kwa mujibu wa wakulima hao, mifereji hiyo itachukua nafasi ya maji yaliyokuwa yakitolewa kwa mto Tana.
Unaohitaji maji mengi. Kupitia Bodi ya Kitaifa ya Unyunyizaji Mashamba Maji, wakulima hao walitoa wito kwa serikali kukamilisha ujenzi wa mifereji ya maji, kwani maji hayo yatatiririka hadi kwenye shamba zao.
Hatupati maji ya kulima vile inavyohitajika, na katika mtaro huu ambao tunaambiwa ni gravity inatengenezwa. Hii gravity ilianza kusemwa tangu 1984, tuliingia hapa tukiwa wasichana wadogo, mpaka wa leo hii bado gravity inasemwa tu na haijawahi fika.
Na kutoka hiyo 2019 mpaka wa leo gravity haijaisha. Tumerudi huko 2022, gravity iko vile vile.
Wakulima hao walidai kwamba kutokana na hasara iliyowakumba wameachwa katika hali mbaya, kwani hawawezi kulipa madeni wanayodaiwa na serikali.
Tolewa kwa upande ya serikali, lakini hata saa hii hatujui tutarudisha namna gani, kwa sababu tulipanda pojo, wanyama saa hii mayonda wakaingilia wakasafisha shamba piu yote ikaisha.
Kadhalika walitoa wito kwa shirika la huduma kwa wanyamapori kuwazuia ndovu ambao wamekuwa wakila mazao yao nyakati za usiku.
Nyati ni wengi hapa sana. Juu wakiingia kwa hii shamba huwezi watoa, juu hiyo ni kuriski.
Wakulima karibu 400 wanategemea hiyo, haitoshi. Kama serikali haiwezi, watutafutie mahali ingine tuende tuajiriwe kuliko kusemekana ni wakulima.
Edwin Austin, Kurunzi Mashinani.
Mbali na hayo, ikiwa zimesalia siku chache tu kabla taifa kuandaa uchaguzi mkuu, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na makasisi wametoa wito kwa wananchi kuwapigia kura viongozi wenye uadilifu na kudumisha amani wakati wa uchaguzi mkuu. Wakiongozwa na usimamizi wa sekta ya umma, Baraza la Kitaifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Baraza la Kitaifa la Madhehebu, makundi hayo yalikariri haja ya Wakenya kuwapigia kura viongozi waadilifu. Makundi hayo pia yalitoa wito kwa Wakenya kuwapigia kura viongozi waliowajibika na wenye amani watakaostawisha taifa hili. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Madhehebu, Askofu Joseph Mutie, alisisitiza kuhusu umuhimu wa uongozi bora na akaonya Wakenya dhidi ya kuwadaiwa na wanasiasa.
Security in this country. We saw what happened in 2007 2008. We went to the international domain for all wrong reasons as a country. Such a beautiful nation, such great people of Kenya. We headed to the International Criminal Court from the president all the way down because of elections. Come on, ladies and gentlemen, we must employ a new strategy to birth the government of Kenya, and a very peaceful one.
Is the beginning of economic progress and sustainable development. This can only be achieved when we have the right government and the right leaders in leadership. We are in governance dispensation period where we desperately need our country to be governed by the right people, because in every community there are always right people reserved by God.
Thank you. Indeed, God is great.
Tusalia katika masuala ya uchaguzi ambapo sasa zaidi ya polisi 300 watapelekwa katika vituo vyote vya kupigia kura na vituo vya kuhesabu kura katika kaunti ya Samburu mnamo tarehe 9 Agosti. Jambo hili ama hii ni katika kuhakikisha kwamba kuna usalama wa wapiga kura. Msimamizi wa uchaguzi katika kaunti hiyo Paul Kones alithibitisha kuwa vifaa vya kupigia kura vikiwemo karatasi isipokuwa zile za urais tayari zimefika katika ofisi za maeneo bunge.
Usalama katika kaunti ya Samburu umedumishwa siku 4 kabla ya uchaguzi mkuu. Zaidi ya maafisa wa polisi 300 watapelekwa katika vituo mbalimbali vya kupiga kura na kuhesabu kura ili kuhakikisha kuwa kura zinapigwa kwa amani. Maafisa wa tume ya IEBC katika kaunti hiyo wamethibitisha kuwa isipokuwa karatasi za urais za kupiga kura, vifaa vingine vya kupiga kura vimewasili.
We've had several meetings with the security teams. There are areas which are insecure, and they have assured us that they have done everything that is possible to ensure that the election is not disrupted.
Wakazi wa kaunti hiyo wamehimizwa kujitokeza kwa wingi ili kupiga kura, lakini wakatakiwa kudumisha amani.
And then at the tallying center we shall be having 20 police officers manning the tallying center. And then at the same time we shall also have some security officers who are going round the constituencies or the polling station to ensure that security is maintained.
Maafisa wasimamizi wa uchaguzi na naibu wao walipewa mafunzo jana, ila makarani wanaendelea na mafunzo yao leo. Yusuf Farah, Kurunzi Mashinani.
Tushikilie mkondo huo huo wa siasa ambapo aliyekuwa meya wa jiji la Nairobi amemuidhinisha kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuwania urais katika uchaguzi mkuu wiki ijayo, akiunga mkono na waliokuwa madiwani na mamea wa miji tofauti. Kahara aliwataka Wakenya kumakinika kuhusu viongozi ambao watawatimizia ahadi zao. Kahara ambaye alikuwa meya wa jiji la Nairobi mwaka 1983 alisema utendakazi wa Raila Odinga umedhihirisha kwamba anaweza kuliongoza taifa hili. Kahara ni babake katibu mkuu mwandamizi wa Wizara ya Utumishi wa Umma Bi Rachel Chebet.
Mheshimiwa Raila Odinga is certainly the fittest of all. While others are fighting, we want Kenya, we want the most honest leader. Kenyans know that Right Honorable Odinga is not corrupt. Kenyans know that he has suffered fighting for the poor, fighting for oppressed. And also Kenyans know that a person with a very rare heart is Right Honorable Raila Odinga. Because he
When we witnessed the golden handshake, we again saw the peace that is now prevailing in this country. We are going to go for this election, and we over 14,000 mayors and councillors in this country who have worked so hard, tirelessly, we are endorsing Baba and Mama Karua.
Tukiwa Tukiondoka hapa Nairobi tuelekee Isiolo ambapo vifaa vya uchaguzi vimewasili katika shule ya upili ya Isiolo, eneo bunge la Isiolo Kaskazini, ambapo ndicho kituo kikuu cha kujumuisha kwa kura za eneo bunge hilo. Vifaa hivyo vitasalia humo hadi mkesha wa siku ya uchaguzi ambapo vitasambazwa katika vituo vingine vya kupigia kura tarehe 9 juma lijalo.
Akiongea katika kituo hicho cha ujumlishaji wa kura baada ya kupokea vifaa vya uchaguzi, afisa mkuu wa tume ya IEBC wa eneo bunge hilo Jackson Limaris alisema kwamba karatasi za uchaguzi za nyadhifa zote zimewasili isipokuwa zile za rais.
After the polling, when the results are streaming in, the POs plus the security who are in the field, they will also be coming to the tallying center, escorting the already the ballot boxes which have already been casted.
Alisema kwamba usalama utaimarishwa katika kituo hicho ili kuhakikisha kwamba vifaa hivyo havivurugwi kwa njia yoyote.
For the public, of course, they will be outside the gate. They cannot come inside the or within the tallying center. Yeah, so we shall be having security because we don't want a lot of interference so much.
We have put in place measures to ensure that there is security before, during and after the elections. We have deployed enough police officers to guard every corner of the sub-county.
Vifaa hivyo ni pamoja na karatasi za kura na vifaa vya kupigia kura. Makasha ya kupigia kura yanatarajiwa kuwasili kwenye kituo hicho baadaye leo.
Kila mtu amefanya kampeni yake na hakuna mtu amekuja kufanya kampeni ama kufanya juhudi ambayo inaweza kuleta violence. I don't think we went out to look for any act of violence. We went out to look for votes, na the voters will do their rights in the due process.
Hayo tu tuliokuandalia hii leo katika taarifa zetu za Kurunzi Mashinani. Niseme shukrani sana kwa muda wako. Umekuwa nami Zainab Said katika lugha ya ishara, amekuwa ni Lucy Mwaura. Saa 1 ni taarifa zaidi hizi na nyingine nyingi. Kumbuka taarifa hizi pia ama matangazo haya pia yanaendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwa hivyo fanya kutembelea upande huo na kuacha ujumbe wako KBC Channel 1. Hadi wakati mwingine, Mola akiridhia, masalam.